Suspect ambaye ameweza kukamatwa na polisi. So naomba maafisa wa polisi waweze kufanya kazi yao.
Kwa hivyo aliwekea mtoto sumu, akaacha mtoto akikufa, akaenda. Mtoto ndio huyu hapa. Huyu ni mama ya mtoto ambaye amepoteza mtoto wake wa miaka 4. Aliyemuua anaitwa Joyce Onyango. Joyce Onyango ni mwanamke mweusi msilimu, ako na watoto watano na anatoka Kisumu.
Mama ataniachia mtoto kwa jirani na ameenda. Nikajaribu kumpigia simu hashiki.
Ongeza sauti kidogo.
Nikajaribu kumpigia simu hashiki. Pia mamake namba yangu, mamake akaniinsult, akaniongelesha vibaya.
Ulikuwa unajua uko sure ni mamake ama ni mtu tu alitafuta? Hebu namba ya mamake. Nataka nani ako na simu ya M-Pesa tuangalie namba ya mamake.
Hii story ya huyu mama ni painful sana, yenye anaelezea kwamba mfanyikazi alianza kuwekea mtoto wake sumu. Ni uchungu, lakini hii story ukisikiza emotions zikiwa kando, utapata revelation nyingine tofauti. I know ni story emotional, unafaa kusikiza hata ufeel like unalia, but ukisikiza kiundani hii story hai make sense na haiadd up hata kidogo. Najua mtanirushia mawe. I'm ready for that. But first of all, Geoffrey Mosiria, I don't like the way anakimbilianga mambo. I don't like the way anakimbilianga mambo. Hivi hii ni same issue na ile ya James Opande na Marion Naipei. Geoffrey Mosiria alikimbilia namna hii. Now hii story imefanyika, these people wako kwa hospitali, mama anapigia Geoffrey Mosiria simu, "You know what, katibu, kuja tufanye content utrendishe hii kwa TikTok because of what? Maid ameniulia mtoto." Okay? And the lady seems to be very strong, but venye anaelezea it makes no sense. First of all, analipa msichana 6K. It's okay if they agreed on that, it's okay. Okay. Second, anasema kwamba msichana wake umulipa date 3. Guys, date 3 ni leo on Sunday. Sawa. Another thing anasema kwamba msichana alikasirika juu nimemchelewesha salary ndo akaniwekea mtoto sumu. Is that even making sense to you? Already ushasema unamlipanga date 3. So this girl was aware, you know what? I will receive my salary on date 3. Sawa, uko hospitalini unasema ati yo mtoto alitapika whatever whatever sijui nini. Did the doctor confirm kwamba ni sumu imemaliza mtoto wako? Do you know nowadays ni ngumu sana kuamini wanawake because a lot of ladies are using watoto like weapons to fight their fathers. A lot of women wanatumia watoto kama weapons. Wakati mmekosana na babake unatumia mtoto kuumiza babake and all that. Hizo vitu zimekuwa zikiendelea all over. Nimesikia hata mwingine akithreaten mwanaume kwa call ina trend huko TikTok akimwambia tutapata watoto wako Live Yala. That thing has been going on. So if huyu mtu alitoka kazi akapata mtoto ako sawa, ameshiba ako sawa, akalalisha mtoto and all that, sijui nini. Why all of a sudden anafikiria eti alipewa sumu na msichana mchana? And what exactly happened? Ndio huyu msichana atoke. What happened? Ulitoa msichana kwa bureau. How comes by now you don't even remember the bureau? Hauna namba za bureau, why? Ulitoa msichana kwa bureau. Kwa nini hauna connection ya huyo msichana venye alipatikana kwa bureau? Kwa nini una namba za bureau ama una ujio bureau liko wapi? Is that story making sense? Is it true that msichana wa kazi alimaliza mtoto ama mama ndiye alimaliza mtoto? In this case, according to me, mimi I'm talking since tuko na freedom of speech. It's not like mimi ni DCI ama kuinvestigate anything, no. But to my point of view, huyu mama anajua kitu imefanyikia mtoto. Hata the way anaongea, she's not even so like feeling like amepoteza mtu. Hata akona time ya kucombine kizungu pamoja atuelezee kitu imefanyikia mtoto na kizungu. Na kizungu. And again, kwa nini huyu msichana alitaka kutoka kwake so urgently? You know some of you behave like as if wasichana wafanyikazi za nyumba ni wazimu. You are making people outside here believe that ulikuwa umeajiri mwenda wazimu or ulikuwa umeajiri mtu hana utu, mtu mwenye sijui nini. Don't forget that hao wasichana wanafanyia kazi kwa nyumba pia wao ni mothers. Mi msichana ananifanyia kwangu kazi, najua ni mother. Okay? Najua ako na watoto. So as I treat, nikiishi na yeye, I know how to treat her. So hii story ni story ya mshahara kucheleweshwa ama kuna kitu ingine? What is happening?
Na msichana mwenyewe ako wapi? Labda hata tunasema sijui ni nini, lakini msichana mwenyewe mahali yako ameumizwa ama kuna kitu ingine inaendelea. We want to hear from the both sides whether msichana amekuwa arrested or not. We wish to kusikiza story ya huyo msichana aelezee what happened, because haikai bwana, mwenye ameua mtoto ni huyu. Sumu gani hiyo yenye mtoto aliekewa ikagoja mchana yote mchana yote mchana yote ikakuja kumaliza mtoto usiku saa 8, saa 9, ati saa 11 ndo Geoffrey Mosiria anafanya the video na nyinyi. Sumu gani hiyo mtoto aliekewa? Huyu mama hata hakai shocked kupoteza mtoto at all, hakai shocked kupoteza mtoto, hakai hata ni kama ako na huruma hata kidogo. Yaani mumeshika tu maiti ya mtoto tu nje hivi, mutufanyie content, mutueleze msichana wa kazi amefanya hivi na hivi. We refuse to believe not unless tusikie story ya huyo msichana. And I'm saying this is a matter, I know, like vitu zingine hazi make sense hata kidogo, hazi make sense. Ulikuwa kazini, msichana amekupigia simu akakwambia hivi na hivi, sijui nini nini. Ulikuwa umekaa na huyo msichana for how long? Why was she demanding money from you that urgent? Kwa nini unajiconfuse useme ati ulikuwa umemchelewesha mshahara and then again useme unafaa kumlipa date 3? Mind you, ni kitu ilifanyika Friday. So ulikuwa umemchelewesha mshahara aje on Friday? Wakati on Friday haikuwa tarehe 3, tarehe 3 ni leo Sunday. What happened? Huyu mama anakaa ni kama ni yeye muuaji kwa hii story. Huyu mama venye amejikausha hivi, hata na tone la machozi hata kidogo. Huyu mama ni yeye anajua kitu imemaliza mtoto wake. Postmortem should be done, tujue. Uchunguzi motomoto ifanywe, upasuaji, anything possible ifanywe, kijulikane nini kilimaliza mtoto. Na hizo zote zikifanywa, I wish Geoffrey Mosiria to be there, ndo ajifunze not kukimbilia maneno. Wamama tuko very weak souls bwana. Ati nimekaa tu hivi na nguza ati mimi ndiye mama marehemu, mimi ndiye mama maiti. And ni kama hata karibu hata atufanyie introduction sijui kini hapo mwecheche sijui huyu mama ni amekufiwa ama ni amemaliza mtoto wake. She should be the main suspect, si msichana. Siku hizi kumekuwa kubaya that some ladies wakikosana na wanaume visirani zinapeleka watoto. Do you know how many kids wanateseka kwa marriages because of misunderstandings za wazazi wao? You have no idea. But that thing is happening sana. Mi nimeshuhudia mingi in marriages. Every time you have a misunderstanding, you take the kisirani kwa mtoto. Why? Because you want to punish the father, especially kwa hizo marriages zenye baba wanapenda watoto sana. A woman will punish the kids on behalf of their husbands. Just because huwezi shika bwanako upige, utaenda upige mtoto ndo bwanako afeel the pain. Hii generation ya siku hizi ni ngumu sana kuaminika. So kama Geoffrey Mosiria alienda hapa akaamini hii story, munatembeza maiti nje kwa baridi, kwa manyunyu za mvua, eh? Ati mimi ndo mama maiti, maid kanipigia simu. Hai make sense. The story is not adding up. Kuna many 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 parts of the story zenye ziko missing. So to Geoffrey Mosiria, bwana hataenda police station kwenye wamefunga huyo maid. Nataka kusikia kutoka kwake. Tunataka kusikia kutoka kwa huyo maid. Na hivi umeajiri mfanyikazi wa nyumba bwana, ishi na yeye ni kama unaishi na mwanadamu. Let me tell you, mimi nimekuwa nikifanya kazi ya nyumba Uarabuni. Let me tell you, Middle East mfanyikazi wa nyumba ako well treated more than Kenya. Mkuje munipige mama mseme nini, but Middle East hawa mistreat wasichana wa kazi kama Kenya. Pesa kidogo, masaa kulala, sijui nini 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 mingi mingi. Kenya utashangaa. In the Middle East, yes, kazi ni mingi, but the maids huko wanakuwa treated well. Na naongezi kama ex housemaid in Saudi Arabia. So ukiishi na mfanyikazi wako, put in mind hauishi na robot, unaishi na mtu ako na emotions, mtu ako na roho, ina feel uchungu. That person need to be treated like a person. Si tumeajiri mtu na unaishi na mtu ni kama unaishi na umbwa.
And unataka services za mwanadamu? Mtu unamwona kama umbwa atakutolea wapi services za mwanadamu? Jifunzeni kuishi na wafanyikazi. And not every small thing mnakuja kuwekelea wafanyikazi just because ni wanyonge. Hii kesi inakaa ni kama ni mfanyikazi anatumika kama scapegoat. Huyo mfanyikazi seems to be innocent depending on the way huyu mama ana explain his story. So uchunguzi ufanywe. Hii story ya Geoffrey Mosiria we don't want to hear again and we don't care. Tunataka uchunguzi ufanywe, the truth to be known. Because mwenye amemaliza mtoto tunamuona kwa hii video na si mfanyikazi.